MAOMBI YA KUVUNJA MINYORORO YA KIROHO. MAOMBI YA KUVUNJA MINYORORO YA KIROHO. Hili ni somo muhimu sana kwa ajili ya mtu binafsi, ni somo muhimu sana kwa ajili ya familia, ni somo muhimu sana kwa ajili ya kanisa, lakini pia ni somo muhimu sana kwa ajili ya jamii, kwa sababu kuna vitu ambavyo Mungu anataka kuvifanya kwenye maisha ya watu, lakini kuna nguvu za giza ambazo zinafanya kazi ya kuhakikisha watu hawafiki katika kile kiwango cha maisha ambacho Mungu amewakusudia wafike. Kuna mahali ambako Mungu anataka kuwapeleka watu kiroho, kiuchumi, kimaisha, kimahusiano, lakini kuna nguvu pingamizi zinazosimama na kuwazuia watu wasifanikiwe na wasifikie kile kiwango cha maisha ambacho Mungu amekikusudia. Lengo la somo hili ni kukupa maarifa yatakayokusaidia kuomba ili uweze kuvuka katika eneo lolote ambalo Mungu anataka uvuke. Kitabu kile cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 7. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 7, maandiko yanasema, amenizinga pande zote hata siwezi kutoka, ameufanya mnyororo wangu mzito. Kupitia maandiko haya Mungu anatupa taarifa ya kwamba katika ulimwengu wa roho kuna minyororo, na kazi yake ni kumfunga mtu, na kumfunga mtu maana yake kumzuia mtu asipige hatua, kumzuia mtu asisonge mbele, kumwekea mtu mipaka ili asivuke ng'ambo, lakini abaki mahali alipo. Minyororo ya kiroho kazi yake ni kumzuia mtu asipige hatua, kumzuia mtu asisonge mbele, kumwekea mtu mipaka ili asivuke ng'ambo, lakini abaki mahali alipo. Sasa minyororo ya kiroho ina tabia zake. Ya kwanza, minyororo ya kiroho ina tabia ya kumfanya mtu azoee matatizo na kuyapenda. Minyororo ya kiroho ina tabia ya kumfanya mtu azoee matatizo na kuyapenda. Kwa lugha nyingine, unakuwa ni mfungwa ambaye unaipenda minyororo yako. Unaishi kwenye mateso, unaishi kwenye tabu, unaishi kwenye changamoto. Mazingira ulio nayo unapita kwenye maumivu makali sana, lakini unaipenda hali ulio nayo. Anayekuumiza unampenda na uko tayari kutengana naye. Kinachokuumiza unakipenda na hauko tayari kukiacha. Hiyo ni tabia ya kwanza ya minyororo ya kiroho. Tabia ya pili, minyororo ya kiroho inapokaa muda mrefu inamfanya mtu aone matatizo yake ni hali ya kawaida. Minyororo ya kiroho inapokaa muda mrefu inamfanya mtu aone matatizo yake ni hali ya kawaida. Kwa lugha nyingine, unaliona tatizo kama ni sehemu ya maisha yako. Unayaona maumivu kama ni sehemu ya maisha yako. Unaziona changamoto kama ni sehemu ya maisha yako. Unaona tabu, adha na mateso kama ni sehemu ya maisha yako. Na kwa sababu ni sehemu ya maisha yako, unayaona kwamba ni kitu cha kawaida. Huoni ubaya kuumia, huoni shida kuteseka, kwa sababu umeteseka muda mrefu sana. Kwa hiyo yale matatizo yamekufanya ukaona mazingira unayopitia ni hali ya kawaida. Ni rahisi sana ukakutana na mtu ambaye ameteseka na ugonjwa kwa muda mrefu, ameenda hospitali, ametibiwa, lakini hajapona. Baada ya muda anaupokea ule ugonjwa kama sehemu ya maisha yake, anauzoea ule ugonjwa kama ni sehemu ya maisha yake. Anaumia, anateseka, lakini anakuambia huu ni ugonjwa wa kwangu. Au kwenye familia, kuna matatizo yanatokea katika familia, kuna matatizo yanatokea katika ukoo, na wana familia wanayachukua yale matatizo na kuyaita kwamba haya ni matatizo ya kwetu. Sisi kwetu ndivyo tulivyo, tupo hivyo. Si kwamba wanayoyapitia ni mazuri, si kwamba wanayoyapitia yanafurahisha, lakini ni kwa sababu yamekaa muda mrefu, yamekaa vipindi na vipindi, yamekaa vizazi na vizazi, babu, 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 mpaka kizazi cha sasa, wakaona ni hali ya kawaida. Kwa hiyo hawaoni shida ilo tatizo kuendelea kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Na tabia ya tatu ya minyororo ya kiroho ni hii: minyororo ya kiroho inapokaa muda mrefu inamfanya mtu akose usikivu. Minyororo ya kiroho inapokaa muda mrefu inamfanya mtu akose usikivu. Na usikivu huu ni wa aina mbili. Kwanza, usikivu wa kiroho, maana yake kumsikia Mungu kitu ambacho anasema, huo usikivu unapotea. Aina ya pili ya usikivu Ni usikivu katika jinsi ya mwili, kwa sababu Mungu anapotaka kufanya kitu katika dunia hii, jambo la kwanza hashuki yeye kama yeye na mwaliko wa malaika, lakini anatafuta mtu kati yao. Kama kuna shida kwenye familia, Mungu anatafuta mtu katikati ya wanafamilia, alafu anaweka majibu ya maswali ya wanafamilia ndani ya yule mtu, ili yule mtu afanike kuwa chombo cha kuleta mabadiliko katika ile familia. Sasa unisikilize, kama ile familia ilikaa katika matatizo kwa muda mrefu, kama ile familia ilikaa kwenye shida ya uchumi kwa miaka mingi, kama ile familia ilikaa katika shida ya magonjwa kwa muda mrefu sana, kile kipindi kirefu cha mateso, kile kipindi kirefu cha mahangaiko, kile kipindi kirefu cha adha, dhiki na shida, kinaondoa usikivu katika ulimwengu wa roho kwa wale wanafamilia. Na ndiyo maana huo usikivu unapoondoka, hata yule mtu ambaye Mungu amemnyanyua kwa ajili ya kusaidia ile familia, ndugu zake hawawezi kumsikiliza. Na ndiyo maana hata Yusufu, pamoja na kwamba alikuwa anayo majibu, ndugu zake hawakumsikiliza, wakasema tumuuze. Farao aliyekuja kumsikiliza Yusufu ndiye aliyevuka na nchi yake. Sasa hii hali ya kupoteza usikivu, hii hali ya kushindwa kusikia haiji kwa sababu mtu ana kiburi, haiji kwa sababu mtu hataki tu kusikia. Inakuja kwa sababu ya uchungu wa moyo uliotokana na mateso, tabu, shida na adha zilizodumu kwa muda mrefu. Hali ya kupoteza usikivu kwa mtu haiji kwa sababu mtu ana kiburi, lakini inakuja kwa sababu ya uchungu wa moyo. Emsema uchungu wa moyo. Inakuja kwa sababu ya uchungu wa moyo uliotokana na mateso yaliyokaa muda mrefu, uliotokana na shida zilizokaa muda mrefu, uliotokana na adha zilizokaa muda mrefu. Na ndio maana ukisoma kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 6 mstari wa 9, maandiko anasema Musa akawaambia wana wa Israeli maneno haya, lakini hawakumsikiliza Musa kwa sababu ya uchungu wa moyo kwa ajili ya utumwa mgumu. Kwa hiyo wana wa Israeli walikaa kwenye utumwa kwa miaka 400. Miaka 400 ni kipindi kirefu sana. Miaka 400 maana yake mtoto anazaliwa, anamuona baba yake na mama yake ni watumwa, anakuwa, anaoa, anakuja anazaa watoto wake, na watoto wake wanamuona baba yao ni mtumwa na mama yao ni mtumwa. Baada ya muda inazoeleka katika nafsi zao ya kwamba sisi kwetu ni watumwa. Sasa Mungu anapomuita Musa kuja kuwatoa katika utumwa, hawa ni watu ambao wamekaa katika utumwa kwa miaka mingi, wameshazoea kwetu sisi ni watumwa. Babu yangu alikuwa mtumwa, bibi yangu alikuwa mtumwa, baba yangu alikuwa mtumwa, mimi ni mtumwa, wanangu ni watumwa, wajukuu zangu ni watumwa. Wewe unakuja kutupa habari zipi? Una hoja gani ya kuja kusema na sisi tukakuelewa? Kwa sababu tumekaa kwenye mateso miaka 400, tumekaa katika minyororo kwa miaka 400. Leo unakuja unatuambia unataka kututoa. Ndiyo maana Musa akamuuliza Mungu, wataniaminije ya kwamba ni wewe umenituma nikaseme nao? Bwana Yesu asifiwe. Sasa jaribu au changamoto kubwa ambayo Musa alikuwa nayo na changamoto kubwa ambayo wewe binafsi unaweza kuipata katika familia yako ni pale ambapo unanyanyuka na kusema kwamba unalo jibu la matatizo ya familia. Uwe na uhakika hakuna atakaye kusikiliza kama huo mnyororo au hiyo shida au hiyo adha au hayo mateso katika familia yamekaa muda mrefu na watu wakayapokea kama ni ya kwao. Na yote hiyo inatokana na uchungu wa moyo. Uchungu wa moyo. Tabia ya nne. Tabia ya nne ya minyororo ya kiroho ni hii. Minyororo ya kiroho inapokaa muda mrefu inabomoa nafsi ya mtu. Minyororo ya kiroho inapokaa muda mrefu inabomoa nafsi ya mtu. Bwana asifiwe. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya 2, Mwanzo sura ya 2 mstari ni ule wa 7, maandiko yanatuambia siku ambayo nafsi ya mtu iliumbwa. Maandiko yanasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Emsema nafsi hai. Bwana asifiwe.
Kilichoumbwa cha kwanza ilikuwa ni roho ya mtu. Kilichoumbwa cha pili ilikuwa ni mwili wa mtu. Cha tatu kuumbwa ilikuwa ni nafsi ya mtu. Maandiko yanasema Mungu akampulizia mwanadamu aliyemuumba kwa mavumbi, akampulizia pumzi ya uhai, akawa nafsi hai. Sasa nafsi ya mtu inaweza ikabomoka. Nafsi ya mtu inaweza ikabomoka. Na hii ni kufuatana na maandiko. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 4, maandiko yanasema yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Huwezi ukajenga kitu ambacho hakijabomoka. Kama unajenga kitu, maana yake kuna namna moja au nyingine hicho kitu kilipata shida, na hiyo shida ikakifanya kibomoke. Unakijenga kwa sababu kilikuwa kizuri, lakini kikapata hitilafu na kikabomoka. Sasa unisikilize. Nafsi ya mtu inapobomoka kwa sababu ya minyororo ya kiroho iliyokaa muda mrefu, inasababisha mambo yafuatayo. Kwanza, inamfanya mtu akate tamaa. Nafsi ya mtu inapobomoka inamfanya mtu akate tamaa. Jambo la pili, nafsi ya mtu inapobomoka inamfanya mtu akose njia ya kutatua tatizo lake. Nafsi ya mtu inapobomoka inamfanya mtu akose njia ya kutatua tatizo lake. Jambo la tatu, nafsi ya mtu inapobomoka inamfanya mtu ashindwe kufanya maamuzi yatakayomtoa kwenye tatizo lake. Nafsi ya mtu inapobomoka inamfanya mtu ashindwe kufanya maamuzi yatakayomtoa kwenye tatizo lake. Nafsi ya mtu inapobomoka inamfanya mtu akate tamaa. Pili, inamfanya mtu akose njia ya kutatua tatizo lake. Inamfanya mtu ashindwe kufanya maamuzi yatakayomtoa kwenye tatizo lake. Kwa lugha nyingine, nafsi ya mtu inapobomoka inamfanya mtu awe ni mtu ambaye hana maamuzi, ni mzito, hawezi kufanya maamuzi ambayo yanatakiwa yafanyike ili kuweka mambo sawa au ili kutatua tatizo. Sasa nafsi ya mtu, jinsi ambavyo Mungu aliiumba, ndani yake ina mambo makubwa matatu. Ndani ya nafsi kuna nia, na ndani ya nafsi kuna hisia, na ndani ya nafsi kuna maamuzi. Ndani ya nafsi kuna nia, ndani ya nafsi kuna hisia, na ndani ya nafsi kuna maamuzi. Sasa unisikilize. Haya maeneo matatu niliyokuambia, nia, hisia na maamuzi, yote yanaathirika kwa pamoja ikiwa minyororo ya kiroho itakaa kwa huyu mtu kwa muda mrefu. Nia, maamuzi na hisia yote yanaathirika kwa wakati mmoja ikiwa mtu atakaa katika minyororo ya kiroho kwa muda mrefu. Sasa kitu kinachofanya ile nafsi ikabomoka ni yale maumivu ambayo mtu anayapata kutokana na jaribu analolipitia. Kinachofanya nafsi ikabomoka ni yale mateso ambayo mtu anayapata kutokana na jaribu ambalo amelipitia. Kinachofanya mtu nafsi yake ibomoke ni zile shida ambazo mtu anazipata kutokana na tatizo linalomkabili, kutokana na matatizo aliyonayo, kutokana na mazingira yaliyomzunguka. Kama familia ina tatizo la uchumi na hilo tatizo likadumu kwa muda mrefu sana, si tu kwamba wanafamilia wanashindwa kuishi maisha mazuri ambayo wangependa kuyaishi, lakini ni kwamba ile shida ya uchumi inaenda pia kuathiri na nafsi zao, inaenda kugusa na hisia zao, inaenda kugusa na maamuzi yao, inaenda kugusa na nia zao. Hayo ni maeneo matatu ambayo yote kwa pamoja yanaguswa ikiwa nafsi ya mtu itabomoka. Bwana Yesu asifiwe. Kama katika familia kuna ugonjwa ambao umekaa kwa muda mrefu na haujaondoka, na familia ikazoea ikaona kwamba ni tatizo la kwao, ule ugonjwa si tu kwamba unaharibu afya zao, lakini pia unaenda kuharibu na nafsi zao, unaenda kubomoa na nafsi zao, unabomoa hisia zao, unabomoa maamuzi yao, inabomoa na nia yao. Hisia zinapoguswa, maamuzi yanapoguswa na nia zinapoguswa, zinamfanya mtu binafsi au familia au hata ukoo kushindwa kuomba. Kitu kimojawapo kinachotokea nafsi ya mtu inapobomoka ni kushindwa kuomba. Ile nguvu ya kuomba inapotea. Kama kuna tatizo limetokea na limekugusa kweli kweli, na limedumu kwa muda mrefu sana, linaenda kuharibu nafsi yako na linakufanya ushindwe kuliombea hilo tatizo. Utaombea mambo mengine, lakini ukija kwenye hilo tatizo, ile nguvu ya kuomba haipo. Si kwamba hilo eneo halihitaji maombi, si kwamba hilo eneo halihitaji mabadiliko, si kwamba hilo eneo halihitaji Mungu aliponye. Linahitaji kabisa, linahitaji nguvu za Mungu kabisa, lakini kwa sababu nafsi yako imebomoka ndani yako, kwa sababu ya ule uchungu ulioupata, kwa sababu ya mateso uliyoyapata, kwa sababu ya kukata tamaa na shida iliyodumu muda mrefu, ile nguvu yako ya kuomba inaondoka. Kwa hiyo huwezi ukaliombea. Nafsi ya mtu inapobomoka kutokana na minyororo ya kiroho iliyodumu muda mrefu, inamfanya mtu akate tamaa juu ya tatizo analoliombea. Inamfanya mtu akate tamaa juu ya tatizo analoliombea. Maandiko yanasema wazi kabisa ya kwamba mimi ni Mungu. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Hili ni swali Mungu anatuuliza. Lakini ukija katika uhalisia wa maisha, ukija katika uhalisia wa familia, kuna mambo ambayo familia zimeacha kuyaombea kabisa. Si kwa sababu yameacha kutokea, lakini kwa sababu ndani nafsi zao zimebomoka na kwa sababu hazijapokea uponyaji. Kwa hiyo hawaoni sababu ya kuendelea kuliombea hata kama wanaliona likiendelea kutokea. Nafsi zao zimekata tamaa, si kwa sababu wamependa kukata tamaa, lakini kwa sababu nafsi zao zimeguswa, na zilipoguswa zikashindwa namna ya kuendelea kusimama kuombea hilo tatizo. Na kwa sababu tatizo hilo, kwa sababu mazingira hayo, kwa sababu hali hiyo inakosa lile wingu la maombi, maana yake katika ulimwengu wa roho kunakuwa hakuna nguvu inayoachiliwa kwa ajili ya kwenda kubadilisha yale mazingira yanayotesa familia. Kunakuwa hakuna nguvu ya kwenda kubadilisha yale mazingira yanayotesa mtu binafsi. Kunakuwa hakuna nguvu ya kiroho inayoachiliwa kwa kwenda kubadilisha mazingira yanayotesa kanisa, yanayotesa jamii. Mzizi wake ni nafsi iliyobomoka. Eliya alikuwa anaomba moto unashuka, unakula sadaka, unakula madhabahu, unakula maji, unakula mpaka mchanga ulioko chini, lakini nafsi yake ilifika mahali ikachoka, ikakata tamaa, akajilaza chini ya mretemu, akajiombea nafsi yake apate kufa. Si kwamba ulikuwa muda umefika wa kufa, lakini kwa sababu nafsi yake ilichoka, ilikuwa inahitaji ipokee kiwango kingine cha nguvu, kiwango kingine cha upako, ili iendelee na safari. Na ndio maana Mungu akamwambia kula, kwa sababu safari iliyoko mbele yako ni kubwa. Na maandiko yanasema Eliya akatembea na nguvu ya kile chakula kwa siku 40. Kuna mahali ambako Mungu anataka kukupeleka. Kuna mahali ambapo Mungu anataka kupeleka familia yako. Kuna mahali ambapo Mungu anataka kupeleka watoto wako. Lakini ukitizama tabia zao, ukitizama jinsi wanavyoenenda, huu ni mwaka wa 10, tabia zao ziko pale pale. Huu ni mwaka wa 20, tabia zao ziko pale pale. Na kwa sababu hilo tatizo limekaa na kudumu kwa muda mrefu, inafika kipindi mienendo yao inaumiza nafsi yako. Na kwa sababu nafsi yako imeguswa, na kwa sababu nafsi yako imebomolewa, ndani yako huoni tena sababu ya kuendelea kuliombea. Nafsi ya mtu inapobomoka inamfanya mtu akate tamaa. Wengi wamekata tamaa, si kwa sababu walitaka kukata tamaa, lakini kwa sababu nafsi zao zimeguswa. Na hii ni tabia mojawapo ya mnyororo wa kiroho. Unapokaa muda mrefu, unaenda kubomoa nafsi, kwa sababu ukibomoa nafsi ya mtu umeshika na maombi yake. Na ndio maana maandiko yanasema, nalijitesa nafsi yangu kwa kufunga na maombi yakarejea kifuani mwangu. Kuna kitu kilifanyika katika nafsi yake, kuna kitu kilibomoa nafsi yake, kikaondoa nguvu ya kuomba, kikaondoa nguvu ya kuombea hilo tatizo, kikaondoa nguvu ya kuombea hayo mazingira. Tunaenda pamoja? Lakini alipochukua hatua ya kufunga, maandiko yanasema maombi yakarejea kifuani mwake. Kuna mtu ambaye anapita kwenye shida, anapita kwenye changamoto, au mtu binafsi au ni familia, alafu inafika kipindi anakwambia moyo wangu umekuwa sugu, moyo wangu umekuwa sugu. Kama Mungu aishivyo, hakuna moyo sugu, kwa sababu maandiko yanasema moyo uliovunjika nani awezaye kuustahimili?
Neno moyo maana yake nafsi. Maana yake nafsi ikiguswa, hakuna mtu ambaye anaweza kustahimili maumivu yake. Sasa mtu anaposema moyo wangu umekuwa sugu au nafsi yangu imekuwa sugu, katika lugha ya kiroho maana yake nafsi yake imebomolewa. Nafsi yake imebomoka kwa sababu ya shida, changamoto, adha na mateso ambayo ameyapata kwa muda mrefu na hayakuondoka. Tunaenda pamoja? Majeraha ya nafsi si majeraha mepesi. Majeraha ya nafsi si majeraha mepesi. Ni majeraha ambayo yanamaliza kabisa uwezo wako wa kusema na Mungu wako. Majeraha ya nafsi iliyobomoka yanakufanya uache kuliombea jambo ambalo unajua kwamba unapaswa kuliombea, lakini kwa kweli moyo unagoma kuombea. Kuna wakati maumivu yanakuwa makali sana kiasi ambacho tatizo lipo, lakini kwa kweli moyo hautaki kuomba. Nafsi inagoma. Nafsi yako inafika kipindi inakataa kufarijika juu ya tatizo lililoko mbele yako. Na hiyo ni tabia ya minyororo ya kiroho inayokaa muda mrefu. Wapo vijana ambao wametafuta kazi kwa muda mrefu sana na hawajafanikiwa kupata. Wameomba, wamefunga, wameenda kujitolea, lakini hawajapata hiyo nafasi ya kufanya kazi. Hawajapata nafasi ya kukubaliwa katika maeneo ambayo walienda kuomba ili wafanye kazi. Sasa kwa sababu ya ule uchungu wa moyo uliotokana na kukosa kazi muda mrefu, anafika kipindi anasema imetosha, siombi kazi tena. Shida imeingia kwenye nafsi yake kwa sababu lile tatizo limedumu kwa muda mrefu, likamletea maumivu katika moyo wake, likaharibu na nafsi yake, likamuondolea na nguvu ya kuomba, likamkatisha na tamaa ya kuendelea kuliombea lile jambo alilokuwa analiombea. Hiyo ni shida inayotokana na tabia ya mnyororo wa kiroho uliokaa na kudumu kwa muda mrefu sana. Wako wasichana ambao wanatamani sana kuolewa na wamekuwa wakimuomba Mungu awape mume, lakini muda umeenda, siku zinaenda, miaka inapita, maombi yao hayajajibiwa, au kwa namna moja au nyingine, kila anapoanzisha mahusiano na kijana hayafiki kwenye ndoa, yanaishia njiani. Sasa kwa sababu limekuwa ni tatizo lililokaa kwa muda mrefu, si tu kwamba linamtesa kwa jinsi ya kawaida, lakini linabomoa nafsi yake. Inafika kipindi anasema, mimi sihitaji tena kuolewa, natafuta mtu nizae naye, hiyo inatosha. Unapoona kitu cha namna hiyo, uwe na uhakika ule mnyororo umemzingira, ukamwelemea, ukamuumiza, ukamtesa, ukaenda ukabomoa na nafsi yake, ukamkatisha tamaa ya kuendelea kuombea kitu alichokuwa akikiombea. Sasa nataka nikupe mkakati utakao kusaidia kuomba pale ambapo nafsi imeguswa. Mkakati wa kuomba ni huu: omba Mungu, omba Mungu aponye nafsi yako na kuihuisha. Omba Mungu aponye nafsi yako na kuihuisha. Omba Mungu aponye nafsi yako na kuihuisha. Kama nimejikata na kisu kwenye mkono, kutakuwa na jeraha. Ninapoweka dawa, lile jeraha linapona, lakini linaniachia kovu. Tunaenda pamoja? Uponyaji nimeupokea, lakini kovu limebaki. Huo ni uponyaji. Kuhuisha maana yake kurudisha kitu kirudi katika hali yake ya mwanzoni. Tunaenda pamoja? Kwa hiyo unapoomba Mungu akuponye, maana yake aponye majeraha. Unapomwomba Mungu ahuishe nafsi yako, maana yake airudishe nafsi yako ianze kufanya kazi kama ilivyokuwa inafanya kazi kabla hujajeruhiwa. Kwa sababu kitu kimoja kinachofanya watu au familia ifike hatua ya kukata tamaa ni kuangalia makovu ambayo yamebaki kutokana na majeraha ambayo waliyapitia. Kitu kinachosumbua vijana, kitu kinachosumbua wasichana ni kutizama makovu ambayo waliyapata katika safari zao za kutafuta wenza wao wa maisha. Kipindi fulani niliumia hivi, mwaka juzi niliumia hivi, mwaka jana nimeumia hivi, hanipati mtu, kwa sababu ya kutizama kovu. Lakini Mungu anapokuja kuhuisha, anakuponya, halafu anaigeuza nafsi yako, anaondoa maumivu, lakini pia anaondoa na alama ambazo zimebaki katika nafsi yako na zinakutesa. Huo ni mkakati wa kwanza. Mkakati wa pili ni huu: omba Mungu, omba Mungu akupe nguvu ya kuomba tena. Omba Mungu Akupe nguvu ya kuomba tena ili umalizie safari yako. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ni safari. Kuna mahali ambako Mungu anataka kukupeleka kama mtu binafsi. Kuna mahali ambapo Mungu anataka kukupeleka kama familia. Lakini kwa sababu ya mnyororo uliodumu muda mrefu, ukabomoa nafsi yako, ukabomoa nafsi za wanafamilia wote kiujumla, inafika kipindi wanasema hatutaki kuendelea na safari. Kama vile ambavyo Eliya alikuwa anayo safari mbele yake, lakini akafika kipindi akatamani kufa. Mungu akamtuma malaika wake, akamletea chakula mara ya kwanza akala. Akaja akamletea tena chakula kwa mara ya pili. Kile chakula ni ishara ya mafuta au ni ishara ya nguvu za Roho Mtakatifu ambazo Mungu aliziachilia kwa ajili ya kumsaidia Eliya aweze kuendelea na safari yake, pamoja na kwamba nafsi yake ilijeruhiwa. Mkakati wa tatu, jipe nafasi ya kwenda mbele za Mungu kwa maombi ya kufunga. Jipe nafasi ya kwenda mbele za Mungu kwa maombi ya kufunga. Jipe nafasi ya kwenda mbele za Mungu kwa maombi ya kufunga. Sasa unisikilize vizuri hapa. Aina ya kufunga ninakozungumzia si kufunga kwa ajili ya mwili wako, lakini kufunga kwa ajili ya nafsi yako ambayo imebomoka, ili ikae sasa katika mkao ambao utaweza kuomba na kuendelea na safari uliyokuwa unaendelea nayo. Unapofunga katika jinsi ya mwili, maana yake unautesa mwili wako kwa kuunyima chakula. Sizungumzii hiyo, ninazungumzia kufunga kwa jinsi ambavyo nafsi yako itapona. Daudi anasema, nalijitesa nafsi yangu kwa kufunga na maombi yakarudi kifuani mwangu. Sasa unapotesa nafsi yako kwa kufunga, lazima ujue au lazima ujiulize nafsi yako inaishije. Nafsi yako inaishi kwa mambo mawili. Kwanza, inaishi kwa macho. Pili, inaishi kwa masikio. Maana yake chochote ambacho unakitizama kinalisha nafsi yako. Chochote unachokitizama kinashibisha nafsi yako. Chochote unachokitizama kinajenga nafsi yako. Chochote unachokitizama kinalisha nafsi yako. Chochote unachokisikiliza kinajenga nafsi yako. Chochote unachokisikiliza kinalisha nafsi yako. Sasa unapofunga nafsi, maana yake unainyima nafsi yako kitu ambacho nafsi yako inataka kutazama na kitu ambacho nafsi yako inataka kusikia. Unapofunga nafsi, unainyima nafsi yako kitu inachotaka kutazama na kitu inachotaka kusikiliza. Sasa unisikilize vizuri hapa. Katika familia au katika maisha ya mtu binafsi, haya mambo mawili ya kuona na kusikia hauwezi ukayakwepa. Katika jaribu lolote linalotokea, katika changamoto yoyote inayokupata mtu binafsi au changamoto yoyote inayotokea katika familia, haya mambo mawili, kusikia na kuona, huwezi ukayakwepa. Kila jaribu litakuja na kitu ambacho litataka ukione. Kila changamoto itakuja na sauti inayotaka uisikilize. Kila tatizo lina picha inayotaka uitizame. Kila changamoto, kila shida ina sauti inayotaka uisikilize. Na ndio maana Mungu akamwambia Musa, tengeneza nyoka ya shaba, kila aitazamaye ataishi. Maana yake, acha kutazama matatizo ulio nayo, acha kutizama shida ambayo imedumu katika familia kwa miaka mingi, acha kutizama mienendo ya watoto wako ambao kwa jinsi ya nje wanaonekana kama vile hawana mpango wa kubadilika. Acha kuyatazama hayo, inyime nafsi yako kutizama mambo ambayo jaribu linataka uyaone. Badala yake itizame ahadi ya Mungu, kwa sababu maandiko yanasema Ibrahim akiiona, akiiona, akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini. Kila changamoto inapotokea katika maisha ya mtu binafsi au kila changamoto inapotokea katika familia au katika ukoo, hiyo changamoto ndani yake inakuja na sauti. Kuna vitu ambavyo hiyo changamoto, hiyo shida inakusikilizisha ili uvisikie hizo changamoto, usikie mateso, usikie adha, usikie shida. Sasa linyime sikio lako la rohoni kusikiliza hivyo vitu ambavyo jaribu linakusemesha. Nikajitesa nafsi yangu kwa kufunga na maombi yakarejea kifuani mwangu. Maana yake badala ya kuangalia tatizo, angalia ushindi. Badala ya kusikiliza mateso, Ya familia. Sikiliza kitu ambacho Mungu anacho cha kusema kwa ajili ya tatizo ambalo unataka kuliombea. Bwana Yesu asifiwe. Funika macho yako. Emsema, nilipokuwa nimekufa kwa sababu ya makosa yangu, Yesu alinifanya hai. Amenisamehe makosa yote. Ameifuta hati ya mashtaka. Ameiondoa isiwepo tena. Ameigongomelea msalabani. Akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri. Katika Yesu, kwa damu yake, ninao ukombozi wangu na msamaha wa dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Nimepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za shetani. Hakuna kitu kitakachonidhuru. Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yangu, chini ya miguu yangu, nami ninamshinda shetani, mapepo, majini kwa damu ya Yesu na kwa neno la Kristo. Katika jina la Yesu, Mungu ataniokoa na mtego wa shetani na tauni yote, katika jina la Yesu. Bwana Yesu ataniokoa na kila neno, na kila neno baya, na kunihifadhi hata niifikie ni ufalme wake wa mbinguni, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani kwa ajili yangu, katika jina la Yesu. Ninafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, alama za kiroho zilizoachwa na minyororo ya kiroho kwenye familia yangu, kwenye maisha yangu, kwenye huduma yangu, kwenye maisha yangu ya baadaye, kwa watoto wangu, katika jina la Yesu. Ninafuta kwa damu ya Yesu, ninafuta kwa damu ya Yesu. Ninavunja misingi iliyoharibika katika ulimwengu wa roho, kwenye familia yangu, kwa watoto wangu, katika jina la Yesu. Ninaivunja kwa jina la Yesu, ninaivunja kwa jina la Yesu, ninaivunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu lipitalo majina yote, kwa jina la Yesu lipitalo majina yote. Ninavunja minyororo iliyofunga jina la familia yetu, jina la ukoo wetu, majina ya watoto wangu, katika jina la Yesu. Ninavunja sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakata minyororo ya kurithi inayofuatilia familia, ukoo, watoto. Ninakata kwa jina la Yesu, ninakata kwa jina la Yesu, ninakata kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakuomba, kumbuka agano la Ibrahim, kumbuka agano la Ibrahim, ukaniangalie, ukaniangalie, ukaniponye, ukanivushe kimaisha, kiuchumi, kiroho, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, kumbuka agano la damu yako iliyomwagika pale msalabani kwa ajili yangu, ukaniponye, ukaponye nafsi yangu, ukaponye nafsi yangu na majeraha yote yaliyoletwa na minyororo ya kiroho iliyodumu kwa muda mrefu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu za giza, nguvu za giza, za mapepo, za mapepo, za majini, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninazifunga sasa, ninazifunga sasa, ninazifunga sasa, ninazichoma kwa moto wa Roho Mtakatifu, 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 kwa moto wa Roho Mtakatifu ninachoma kwa moto wa Roho Mtakatifu minyororo, minyororo ya kiroho inayofuatilia maisha yangu, inayofuatilia maisha yangu katika jina la Yesu. Ninaichoma sasa, ninaichoma sasa, ninaiteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hiyo minyororo ya kiroho ikaachie sasa, ikaachie nafsi yako, ikaachie watoto wako, ikaachilie maisha yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Miungu yote, mapepo na majini katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Minyororo ya kurithi, minyororo ya kurithi, toka kwa jina la Yesu. Hiyo misingi iliyoharibika katika ulimwengu wa roho tunaibomoa sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Misingi ya kipepo, misingi ya kichawi katika jina la Yesu Kristo tunaivunja sasa, tunaivunja sasa kwa jina la Yesu Kristo. Roho zote za mafuatilizi katika jina la Yesu Kristo aliye hai, oh, tunaihukumu katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kuiamuru kuachia maisha yako, kuachia watoto wako, kuachia kazi zako, kuachia huduma yako, kuachia familia yako, kuachia mume wako, kuachia mke wako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Oh, mapoza yote yaliyoachiliwa katika ulimwengu wa roho, oh, tunayafisha kwa damu ya Yesu, tunayafisha kwa damu ya Yesu, tunayafisha kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai katika jina la Yesu Kristo. Oh, roho zote za mauti ziachie nyumba yako, ziachie mji wako, ziachie ndoa yako, ziachie watoto wako, ziachie katika jina la Yesu, ziachie uchumi wako, ziachie mipango yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hiyo hali ya kurudi nyuma katika jina la Yesu Kristo aliye hai tunaifisha kwa damu ya Yesu, tunaifisha kwa damu ya Yesu. Roho zote za kurudi nyuma katika jina la Yesu Kristo aliye hai tunazivunja katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaachilia roho ya kusonga mbele. Kanto raboshanda rabasanda rabakosira rikanda rabashanda rabasanda rabakokora rika parabashindiria sata rabakosira, oh, rikanda rabasikanda rabakosira. Hiyo minyororo iachie, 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 iachie sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo minyororo iachie sasa, iachie, iachie sasa, iachie sasa katika jina la Yesu. Hiyo minyororo iachie nafsi yako, iachie nafsi yako, iachie, iachie sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo minyororo iachie sasa, iachie sasa, ivunjike katika jina la Yesu. Tunakata kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Iachie maisha yako, iachie mwili wako, iachie familia yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu. Rabo sanda rabashanda rika sanda rabashanda rabasanda rabakosira. Endelea kuachilia damu ya Yesu, endelea kuomba mtumishi wa Bwana. Rabashanda rabasanda raposhanda rabasanda rabakosira rikanda rabashanda rabasanda rabakasaka. Oh, ninatangaza kuvuka kwenye maisha yako, ninatangaza ushindi kwenye maisha yako, kwenye maisha ya familia yako, kwa watoto wako, kwenye nyumba yako. Damu yako ipite, damu yako ipite, damu yako ipite, damu yako, damu yako ipite, damu yako ipite kwenye familia, damu yako ipite ndani yake, damu yako ipite e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ukauishe nafsi zao, ukauishe familia zao katika jina la Yesu. Karabashanda rabasanda rabakosira karabashanda rabasinda rabashanda oh rabosikiria sata rabakosiri ikakakakakaka ikakakakakaka rapo sanda rabashanda rabasanda rabakoria rik ropos. Tumwombe Mungu ahuishe vilivyoharibika ndani ya nafsi zetu, vilivyoharibika ndani ya nafsi zetu Mungu avihuishe. Maana kwenye Zaburi maandiko yanasema, huihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Maana yake kama kuna vitu havijahuishwa ndani ya nafsi zetu, Tunaenda katika njia ambazo Mungu hakutaka tuende. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Kwa damu yako huisha nafsi yangu. Huisha nafsi yangu. Huisha nafsi yangu. Shibisha nafsi yangu. Shibisha nafsi yangu. Ponya nafsi yangu. Ponya nafsi yangu na majeraha yote na maumivu yote katika jina la Yesu. Huisha nafsi yangu. Huisha nafsi yangu. Niponye e Bwana. Niponye e Bwana. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Endelea kuomba sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu. Uponyaji wako e Bwana ushuke ndani ya nafsi za watoto wako, ushuke ndani ya nafsi zao na wote wanaotusikiliza e Bwana kwa njia ya redio, kwa mtandao, mahali popote pale walipo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Gusa nafsi zao e Bwana, ponya nafsi zao e Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Waponye nafsi zao, ponya hisia zao, ponya maamuzi yao katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Rapo shanda rabasanda rabakosira randa rabashanda rabakasira, hiyo nafsi iliyobomoka kwa sababu ya maumivu ya moyo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ipokee uzima sasa katika jina la Yesu, ipokee uzima. Haya maombi yaliyokauka yarudi sasa ndani yako, yarudi sasa ndani yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Rabo shanda rabasanda ropo shinda rabasanda rabakosira rikanda rabashanda rabasanda rabashaka rikanda rabasaka rabakasira. Oh, ponya moyo wa Bwana Yesu, ponya nafsi hiyo Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh, tizama watoto wako, tizama watumishi wako, gusa mioyo yao, gusa hisia zao, gusa maamuzi yao katika jina la Yesu Kristo.